Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION Diva the Bawse amekuwa ni mrembo wa kwanza kuweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuzungumzia hali ambayo ilijitokeza jana ya HARMONIZE kuweza kupanda kwenye stage wakati ana perform kwenye moja kati ya Jipoze concert ambayo ilifanyika jijini Dodoma nchini Tanzania. HARMONIZE tunafahamu ya kwamba siku ya jana aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na yeye kuachana pamoja na aliyekuwa mpenzi wake, anamzungumzia JACLINE WOLPER. Akataja sababu za msingi ambazo zilipelekea yeye kuweza kuachana naye, ambazo mimi nimehakikisha kwamba nakusogezea hapa uweze kuzisikia moja baada ya nyingine mara baada ya hii video. Sasa right now ningetamani ufahamu kile ambacho yeye ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram ili uweze kutambua ni reaction zipi ambazo watu wameweza kuzipata mara baada ya lile jambo kuweza kujitokeza mitandaoni. Of course watu wamekuwa ni wengi sana ambao waliweza kuzungumzia swala lile, na watu walizungumza vingi sana kuhusiana na HARMONIZE kuweza kuachana na JACLINE WOLPER, lakini watu walizungumza mengi sana pia, bila kusahau namna ambavyo pia HARMONIZE alikuwa amepresent kile ambacho yeye alikuwa amekiongea. Na miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kuweza kupresent jambo hili alikuwa ni mrembo Diva the Bawse ambaye aliweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa ni ujumbe kwa ajili ya HARMONIZE, lakini pia kwa ajili ya mpenzi wake Sarah na kwa ajili pia ya JACLINE WOLPER. Diva aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Mzee HARMONIZE underscore TZ, I'm so proud of you and Sarah and I can't wait to be an auntie. Pole na misukosuko ya mapenzi ya zamani and I felt that, akimaanisha kwamba yeah, pole sana na misukosuko ya zamani kwa sababu hata mimi limenigusa. Akasema that was a very sad story, love story to tell on a public. Akisema kwamba ile ilikuwa ni moja kati ya habari mbaya ya kimapenzi kuweza kuiongea hadharani. Sema maisha yana mambo mengine na ni lazima yaweze kuendelea, au sio? Anakwambia we live learn, akimaanisha kwamba tunaishi na kujifunza pia. So proud of you and I'm so thankful for sharing your truth. Na ukweli siku zote humuweka mtu huru. I was raised to be honest, speak the truth and mostly speak my mind and stay fearless, so I got you. Ya kwamba mimi ni miongoni mwa wale watu ambao wamelelewa kwa kuongea ukweli, ambao wamelelewa pia kwa kuhakikisha kwamba wanawakilisha mawazo chanya zaidi, na of course pia nimeweza kukuelewa kwa kile ambacho wewe umeweza pia kukiongea. Anasema nimekuelewa sana, but that was a road to destiny to meet love of your life, so no regrets. Akisema lakini ile ilikuwa ni njia kukupeleka pale ambapo wewe ulitakiwa ufikie, kwa hiyo hakuna sababu ya kuweza kujutia. All the best in that tour. Hakika nakutakia safari njema katika hiyo safari ambayo unayo, and here to support you daily, na niko hapa kuhakikisha kwamba nakusupport kile inapoitwa leo. Afu mi kama mwanao, yani nimemind na unavyojua mi sipitwagi. I say, sema tunajipoza na mtoto wetu akija inshallah. Huo ni ujumbe ambao ameusogeza nami pia nimeupata kwa ajili yako mwana HAS_BILLION. Nikasema inabidi uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni, ukiwa ni ujumbe wa mrembo Diva the Bawse mara baada ya kuweza kuwekwa hewani siku ya jana majira ya usiku. Lakini pia kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kuweza kusikiliza ni nini ambacho kilikuwa kimeongelewa, hebu tuungane pamoja tukasikilize habari nzima kwa njia ya video. With me HAS_BILLION.
Mola aliniumba na subira, imani peke ngao. Tena nishasali sana ila mambo bado. Mama kanifunza kikabila, ikune sana hamu yangu. Tena nijitume sana. Hata ule mzungu naye najua siku atanikimbia, itatesa yendo nguzo. Zile ngoja kesho baadaye atazichoka kuzivumilia, anakosa matunzo. Everybody, nadaiwa kodi nilipopanga, asina rodi nikilanda, kisapiga hodi kwa waganga, nikauza rodi na karanga, nikawa dobi kwa viwanda, ila.
Mimi mtoto pekee Dodoma wananitegemea, mdogo wangu wa kike aliduni alishagolewa. Tazama jasho langu la ngumi, kipato hakikidhi mahitaji, napiga goti. Ewe Mola, yeah. Dodoma, niwaambieni kitu kimoja. Kuna dada mmoja mwigizaji nilimpendaga sana, na yeye akasema ananipenda, kumbe alikuwa ananidanganya. Hivi mnajua kisa kilichotufanya mpaka tukaachana? Mnakijua? Sijawahi kusema popote kwa sababu mimi sipendi kusema wanawake. Nimenyamaza, nimekufa nayo moyoni mimi mwenyewe, na nimesamehe kila siku, na nimesamehe, sitaki kuzungumzia. Lakini mwenzangu kila siku anafanya interview, anasema mimi nilipata mchati mzungu sana nikamwacha. Kiukweli inaniuma sana. Wangapi wanatamani kujua kisa ni nini? Wangapi wanataka kujua kisa ni nini? Weka mkono nione. Kwani Watanzania mnapenda sana umbea? Hivi kwani mnapenda sana umbea? Anyway, niliandika hii nyimbo nikiwa na uchungu mkubwa sana, kwa sababu mimi na mapenzi ya kweli, nikipenda napenda kweli. Na sijazoea kusema wanawake kwa sababu naamini wanawake ndo mama zangu, wanawake ndo bibi zangu, wanawake ndo shangazi zangu, na hamna dunia bila wanawake. Mama yangu mimi nizani mwanamke na nampenda sana. Lakini leo maji yamenifika hapa, nitasema. Nimeamua bora niseme, kila mtu awe anajua. Unajua kisa ni nini? Ilikuwa ni tarehe 13 wa mwezi wa 12. Kijana yenu katika sio zangu nikaenda Marekani. Kwa bahati nzuri yeye alienda Burundi kwenye mihangaiko yake ya kutafuta riziki. Wakati yuko Burundi kule, kuna mwana mmoja alikuwa ana kama range hivi, akawa anamdrive around. Nilipoziona zile picha zimekuwa nyingi nikashindwa kuvumilia, nikamuuliza huyu jamaa ni nani? Akaniambia huyu ni kaka yangu tu, ndo ametupokea huko Burundi, ndo anitembeza round. Nikamwambia poa, haina noma. Lakini before that mwezi mmoja alienda China. Aliniambia mume wangu mimi sina hela, nataka nijihangaishe. Nikajipiga piga nikapata milioni 30 nikampa, akaenda China kuchukua nguo za dukani kwake. Nisikize kwa makini, kipindi hicho sina kiwanja wala sijajenga, lakini kwa mapenzi alipofika Serena akanikuta niko pale surprise, nikamwambia birthday, kikweli akafurahi sana. Wakati tupo katika kusubiria saa 6 kamili ifike, niende nikamkabidhi gari maskini yule bisho wa China anapiga simu. Napiga simu, amemsave my love. Ilimuumiza sana. Ilimuumiza sana, ikabidi nichukue simu. Kwa mara ya kwanza sijawahi kushika simu ya mwanamke. Kwa mara ya kwanza nilishika siku hiyo. Niliposhika ile simu kwa hasira, nikaangalia, nikakimbia, nikakuta chumba kingine tu kwenye korido kipo wazi, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikajifungia, nikapekua zile message, nikutana message nyingi sana. Yaani yule mwana wa China alikuwa na complain hata tukiposti picha mimi na yeye, anasema nimekuona jana umeposti picha na kitoto chako. Kiukweli kuitwa kitoto, mtu ambaye anajituma, anajikunja kidogo nacho, nampa riziki, ilimuumiza sana. Nikakuta message za yule mwana wa Burundi Naye ana complain kwamba baby, nimekumiss sana and we had a good time. Tangu uondoke nimekuwa mpweke. Ishara zote za mapenzi. Msinielewe vibaya, sio vizuri kusema wanawake, lakini inaniumiza. Niamua kukaa kimya, lakini the more anavyozidi kufanya interviews kila siku inaniuma. Hiyo yote nilisamea, haikutufanya tuachane. Kilichotufanya tuachane na imani hata mwenyewe akijui, hajui kama mimi najua. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza, tulikuwa na party nyumbani kwa kaka yangu, bosi wangu wa zamani Diamond Platnumz. Tukawa tuna party bila haya, bila aibu, bila haya, bila aibu, bila dhuluma. Akawa anamtaka Diamond kimapenzi. Speaking from my heart, sijawahi kusema popote pale, leo ndo nasema ili ajue, na mwenyewe ajui kama mimi najua. Akawa anamwambia Diamond kwamba nitakuzalia mtoto wa kiume. Kipindi hicho Diamond ana mtoto mmoja tu ambaye ni Latifa, ambaye birthday yake ilikuwa ni jana, maskini ya Mungu. Akamwambia nitakuzalia mtoto wa kiume. Akanambia mimi hadhi yangu sio kutembea na HARMONIZE. Nipo na HARMONIZE niweze kupata ukaribu tu na wewe. I love you so much. Nilipotoka Diamond akanipigia simu akaniambia, bro, mdogo wangu njoo nyumbani ukiamka tu asubuhi. Hata Diamond mwenyewe alishindwa kuniambia live hivi. Ikabidi anywe pombe ndio aweze kuniambia kwamba mwanamke wako ananitaka kimapenzi. Sijawahi kumwambia na nilipanga nisimwambie, lakini siku hadi siku anasema vingi. Unajua unavyosema, unavyomuita mwanamke wangu mimi ni sponsor ambaye nampenda, kikweli kibinadamu inaumiza. Ukimwita Sara sponsor, mtu mwenye mapenzi na mimi nampenda, kikweli kama binadamu inaniumiza. Sijazoea kusema na ndio maana sijawahi kufanya interview popote kuzungumzia kuhusu hayo mahusiano, lakini trust me, speaking from my heart, inaniumiza kumuita mpenzi wangu sponsor ambaye punde si punde tunatarajia kuwa na mtoto, kwa sababu Sara ni mjamzito sasa hivi. Nimalize niseme samahani kama kuna mtu nimemkwaza, lakini hizi ni hisia zangu, na kama mtoto wa kiume nimejisikia vibaya. Mjini kipenzi, sira ni shilingi bebi, wazuri ni wengi ila uongo mwingi bebi, wakishavyona vya ndani ndo maana ukichelewa dukani mieka moyo kananidundaga, nawaza asije mangi jirani akakuonga kilo ya unga. Oh, oh. Mbaya zaidi sina kazi nakosa sentano kipande, bora nikuweke wazi, ya nini nikufiche gambe, tumeambiwa shida mara ndo chanzo paka wengi wadange, niweke wazi ni kipi kinafanya unipe. Tell me baby love, oh basi niambie, unanipenda ingali sina, oh basi niambie, tell me baby love, usije nipenda kaniumiza. Oh, oh.
Ngani na ubongo nidate kisama penzi, sijakuwekea ndumba, umenipendea rumba, vipi nikija kudunda? Oh. Usije mgezea punda, ukaniachia ngunga, wanakumezea chunga. Oh. Mbaya zaidi sina kazi, nakosa sentano kipande, bora nikuweke wazi, ya nini nikufiche? Tumeambiwa shida maradhi ndo chanzo mpaka wewe niweke wazi, ni kipi kinafanya unikae? Tell me baby, oh, basi niambie, unanipenda ingali sina do. Oh, basi niambie, tell me baby love.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.